49 Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha dhikrun, huu ni ukumbusho, haya ni mawaidha, hizi ni nasaha, kwa maana ya jumla ya maelezo yaliyotoka nyuma, ndiyo Allah anayakamilisha kwa kipande hicho akisema hadha dhikrun, huu ni ukumbusho, haya ni mawaidha, hizi ni nasaha. Alafu akasema wa inna lilmuttaqina la husna maabi, hakika wale wenye kuishi na takwa, wenye kuishi na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaishi vile anavyotaka Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, la husna maabi, Allah anasema watu hao wana marejeo mazuri. Wa inna lilmuttaqina, kwa maana imethibitika kuwathibitikia wacha Mungu, hakuna kingine kilichowathibitikia wacha Mungu mbele za Allah isipokuwa kilichothibiti kwao la husna maabi. Wana marejeo mazuri sana, wana safari nzuri sana, wana makazi mazuri sana. Makazi yepi hayo? Allah anasema jannatu adnin, ni pepo za ukazi wa milele. Mufattahatun lahumul abwab, siku ya Kiyama watakapofika waumini hawa wacha Mungu hawa, watakuta milango ya pepo imeshafunguliwa. Wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara hatta idha jauha wafutihati abwabuha, watakuta milango yake tayari imefunguliwa ili kuepuka msongamano. Waqala lahum khazanatuha, wale wanaosimamia ili geti la peponi watasema kuambia muttaqina hao, salamun alaikum tibtum fadkhuluha aminin, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Nyinyi ni watu wasafi, nyinyi ni watu wazuri, ninyi ni watu mulioishi na khaufu ya Mwenyezi Mungu. Fadkhuluha aminin, ingieni katika pepo za Allah hali ya kuwa mkiwa muko katika amani. Maneno haya wataambiwa hao muttaqina ambao Allah amesema la husna maabi, wakisha kuingia ndani za pepo, muttakiina fiha, watakuwa wameegemea ndani ya pepo hizo, katika makochi watakuwa wameegemea katika viti vizuri vizuri vya peponi. Yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharabi, watakuwa wakiagiza wakati wamekaa katika maisha hayo ya kustarehe na kuneemeka, watakuwa wakiagiza tunataka vinywaji, watakuwa wakiagiza tunataka matunda. Anasema subhanahu wa ta'ala, huko peponi kuna vijana mukhalladuna, maisha na milele. Hao watakuwa katika umbile hilo la ujana tu milele na milele. Sawa, mukhalladuna. Alafu idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, Namna walivyotawanyika kuwahudumia watu wa peponi, namna walivyokuwa wasafi, utafikiri zimemwagwa lulu mule peponi. Wa idha raaita thamma, ukiona huko yaliyoko ndani ya pepo, neema zilizoko huko ukiziona, raaita naima, kwa hakika utakuwa umeona neema, wa mulkan kabira, na utakuwa umeuona ufalme mkubwa mno. Aliyahum thiyabu sundusin khudhurun, watu hawa nguo watakazokuwa wamevaa ni nguo sio hizi za duniani. Thiyabu sundusin, nguo zile za hariri, hariri iliyo nyepesi ndiyo watakazokuwa wakivaa huko peponi. Aliyahum thiyabu sundusin khudhur wa istabraqin, na zile hariri nzito, alafu wa istabraqin wa hullu asawira, ndio watapambwa. Kwa hivyo insha Allah tujitahidi kushikamana na amri za Allah. Matarajio yetu na sisi miongoni mwa watakaoambiwa ingieni peponi bisalamin aminin. Matarajio hayo tunayo insha Allah kwa kujitahidi kwetu pamoja na uchache wake, lakini twamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na sisi kuambiwa salamun alaikum tibtum fadkhuluha aminin. Tayib, haya maneno anayazungumza Allah subhanahu wa indahum, hawa watu wa peponi mbele zao watu hao, qasiratu tarfi atrab, kutakuwa na wanawake ambao wanatofautiana kabisa na wa duniani, kwa sababu wewe ukimpakia katika Vespa, akimkuta mwenye maktuu basi anatoka anakodoa macho kwa mwenye maktuu. Wewe uliompakia katika kivespa huku ananyosha mkono anazungumza na mwenye nini, Prado. Lakini hao qasiratu tarfi, macho yao yamefupilizika kwa wapenzi wao, hawayauyau kuwaangalia wanaume wengine, tofauti na wanawake wa duniani. Alafu atrab ni wanawake na wanaume wanaooana, wanawake na wanaume wanaolingana, wanawake na wanaume wanaoendana, ndio atrab. Atrab anasema Allah subhana, hadha ma tuaduna. Wanadarsa, Mungu anakwambieni neema hizi alizozitaja hapa ndizo mnazoahidiwa kupewa huko akhera. Hizi neema alizozitaja hapa Allah, ma tuaduna, te ya khitabu, Mungu anazungumza na sisi, ma tuaduna, hizi ndiyo neema na kheri ambazo munaahidiwa kupewa liyaumil hisabi, ile siku ya hisabu, kila mmoja kulipwa kwa mujibu wa alichokifanya. Inna hadha la rizquna, hizi ndiyo riziki zetu, hizi ndiyo neema zetu, haya ndiyo zawadi tukayowapa wacha Mungu wetu. Ma lahu min nafadin, hizi riziki na zawadi hizi hazina kufika mwisho. Kwa hivyo mlango wetu huu tunaweza tukausema babu targhibi. Mwenyewe amesema babu sifati dari thawabi, mlango unaelezea sifa ya hiyo nyumba ya pepo ambayo watalipwa wale wenye kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya Rabbi birahmatika wa fadlika ij'alna minal muttaqina.
Tukaendelea na mlango huu, tukasimama katika hadithi ya 2083. Hivyo leo twaondokea hadithi ya 2084. Hadithi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi hii ni sahihi, rawahu Ibn Abi Dunya kama fi Hadi al-Arwahi wa kharrajahu al-Albani fi sahihi at-Targhibi. Hadithi hii ya Ibni Abbas ni sahihi. Anasema hao wanawake mahurul aini, hurun hurun maqsuratun, ni wanawake wapana macho yao, hawana vimacho viduchu viduchu kama Wachina. Hurun ni wanawake ambao macho yao mapana, na ili mwanamke apendeze awe na macho kidogo mapana. Kwa hivyo wanawake hawa anawasifu Allah aliyowaumba, anasema huru maqsuratun, wanawake hawa ni wanawake waliofupilizwa maisha yao yote, makazi yao yote, fil khiyam, katika mahema ya peponi. Maksuratun fil khiyam. Qala, akasema alkhaimatu min durratin mujawwafatin, ili hema linalozungumzwa usifikiri hema kama lile la turubali au kama lile la shamiana. Hema hili min durratin ni la lulu, durratin mujawafatin, alafu ndani mule limewekwa kama hivi unavyoona jengo, lakini ni dude la lulu tam sana. Tuluha farsakhun, urefu wake ni farsakhi moja, wa ardhuha farsakhun, na upana wake ni farsakhi moja. Walaha alfu babin min dhahabin, jengo hili lina milango 1000, milango ya dhahabu. Hauluha, pembekezoni mwake, saradiqu duwe saradiqun, pembekezoni mwake kuna kama vile vibanda vidogo vidogo vya mapumziko vile. Ili hema ni kubwa, alafu ukienda katika hizi nyumba za wanaokula mapema, huwa wakisha kujenga ule uzio wa nyumba hujengwa vijumbe vidogo vidogo mule pembeni, wakakaa wenyewe kuenjoy katika dunia yao. Sasa ndiyo tunaambiwa walaha alfu babin min dhahabin hauluha saradiqu, pembekezoni mwa ilo hema hilo saradiqu, kuna hivyo vibanda vidogo vidogo, lakini udogo udogo wenyewe si udogo udogo kama hivi vibanda vya duniani. Dauruhu, mzunguko wake jengo lenyewe, 50 farsakhan, lina farsakhi 50 urefu wake. Yadkhulu alaihi min kulli babin, yadkhulu alaihi, atakuwa akiingia kupitia kuingia katika jengo hilo, min kulli babin, katika kila mlango. Minha malakun, kuna malaika katika kila mlango, kwa maana ni jengo lililo katika uangalizi, ni jengo linaloshughulikiwa, ni jengo linalohudumiwa. Malakun nuhudihi min indillahi azza wa jalla, anasema malaika huyu nahadihi min indillahi azza wa jalla, Atakuwa ni malaika ambaye anasimama na kushughulikia. Malaika huyu min indillahi azza wa jalla, atakuwa akitokea katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yadkhulu alayhi min kulli babin minha malakun, kuna malaika nuhudihi, tutakuwa tukimuongoza min indillahi azza wa jalla. Wa fi riwayatin, imekuja katika riwaya nyingine kuyasifu mahema hayo, alkhaimatu darratun au durratun mujawafatun, ni lulu iliyofanywa ndani yake kuwa na uwazi zuri kabisa. Farsakhun fi farsakhin, upana ni farsakhi moja, urefu ni farsakhi moja. Laha 4000 misra'in, lina nguzo 4000, 4000 nguzo zake khema hilo. Rawahu Ibn Abi Dunya wa huwa mawqufun, hii hadithi ni mawquf an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Alichotaka kutusomesha hapa Ibni Abbasi, hili neno hurum maksuratun fil khiyam, neno hili ni aya. Sasa haya mahema yakoje? Uhalisia tunausoma hivi, lakini uhakika hayo mahema hayako katika kiwango hichi, bali Mungu katusogezea tupate angalau kuwa na hamu. Lakini mavitu vya peponi yanatofautiana kabisa na vitu vya duniani. Na wewe mambo haya bakia katika kuyaamini, bakia kwamba haya yamekuja yakizungumzwa na Allah, yamekuja yakizungumzwa na mtume wa Allah. Na Allah anauliza fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hakuna maneno ya kuyaamini baada ya maneno ya Allah, kuyapata maneno yaliyo sahihi kuyashinda maneno yake. Maneno ya Allah yaaminiwe, na wenye kuyaamini maneno ya Allah ndiyo Mungu anawasifia kuwa ndiyo waumini na ndiyo waliofanikiwa. Anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Kumbe almuttaqina miongoni mwa sifa zao alladhina yu'minuna bilghaibi, wanayaamini mambo kwa macho hawajayaona, lakini dalili zilizokuja na msemaji anayeyasema hawana shaka naye. Kwa hivyo yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya vile tulivyowaruzuku wanatoa. Allah anasema ulaika, watu watakao na sifa ya kuamini wasivyoviona kupitia dalili sahihi na za haki, kitabullahi, sunnatu rasulillahi, wakaamini, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kwa hivyo haya mengine Waislamu tubakie kuyaamini kama yalivyokuja katika aya au hadithi za Bwana Mtume. Wa kharaja Tabarani, hadithi nyingine ameirawi Imamu Tabarani biisnadihi an Imran ibn Husaini wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qal, anasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume aliulizwa. Waliomuuliza bila shaka ni wanafunzi wake, Na wanafunzi wake Bwana Mtume ndio walioitwa masahaba. Masahaba ambao Allah ndio aliyowasifu, walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fil injil. Al-aya. Tunakwenda pamoja. Wanafunzi wa Mtume wanamuuliza Bwana Mtume an qaulihi ta'ala, kutokana na kauli yake mtukufu subhana, wa masakina tayyibatan. Tunaomba kujua maana. Tafsiri hili Waarabu halikuwa neno gumu. Masakina ni makazi, majumba, lakini wanataka kujua kilichokusudiwa nini. Wa masakina tayyibatan, Allah amewaandalia wacha Mungu makazi bora. Tayyibatan, makazi bora, sio bora kuishi, makazi bora. Sisi leo hatuishi maisha bora, tuna bora kuishi. Umefahamu? Wala hatuna makazi bora, tuna bora makazi. Umefahamu eh? Ukitoka hapa ukaelekea huko, vijumba vyote vipensi, vyumba viwili kajitahidi mtu vitatu, bati kalaza anajisifu na kumshukuru Allah, alhamdulillahi, nishapata pa kustirika. Yani sisi tunaishi nishapata pa kustirika, hatuishi katika ile masakina tayyibatan. Umefahamu? Au wewe utaki? Ukipata mapembe ndio useme nimepata chakula bora, midude ile. Hata umo ingekuwa si mamlaka ya Mungu isingehesabika tumboni humo. Umefahamu eh? Kwa hivyo ya Rasulallah, wa masakina tayyibatan, makazi bora, fi jannati adnin, katika pepo za ukazi wa milele. Tunaomba tufahamu nini amekusudia Allah hapa. Asafu hiyo eh? Qala, anasema kasrun fil jannati, hilo ni jumba. Hapa kalitaja kwa mufradi, hapa imekuja masakina, majumba. Hapa katika utafsiri kasema kasrun ni jumba hilo, jumba kubwa sana, jumba la ghorofa. Kwa hivyo kusurun, masakina kwa maana ya kusurun, hayo ni majumba fil jannati, yako huko peponi. Majumba hayo min lu'lu'atin fiha sab'una dara, alafu kuna majumba 70 madogo madogo, au tunaweza tukasema vyumba vyake ndani ya hilo jumba moja. Miyakutatin hamraa, hayo majumba yenyewe yatakuwa ya yakuti nyekundu. Usiifikirie yakuti ya bahari ya Hindi, madini yanayotolewa katika dunia. Yakuti hapa imetajwa kwa maana kila mtu anajua yakuti ni maadini ya thamani, ndicho alichotaka kukihudhurisha Allah subhana. Lakini usije ukafikiri yakuti yenyewe, dhahabu yenyewe, fedha yenyewe ya kuchimba mwadui. Hapana. Tumefahamiana? Yule bwana wa babu alisema kwamba mtu atakayekuwa anatafuta ilmu kwa ajili ya Allah subhana, huyo mtu ni bora kuliko mtu aliyokwenda kuhiji. Anakwenda kuhiji ana ilmu, shafahamu eh? Kuliko aliyekwenda jihadi. Alafu akasema wabana lahu, katika hongera ya talibul ilmi atakayopewa na Mola wake, bana lahu baitan, bana lahu madinatan min dhahabin wakataba lahu, mpaka mwisho wa yale maelezo. Watu wana mashaka nayo hayo, kuambiwa mtu atajengewa madinatan Min dhahabin, kwani dhahabu yenyewe sio ya kununua hivyo, sio dhahabu ya kununua. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Akitaka madinatan min dhahabin atasema tu. Na kwa nini itawezekana? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, ametakasika yule Bwana ambaye katika mamlaka yake ndio kuna ufalme wa kila kitu. Anashindwaje mfalme wa kila kitu? Sawa. Tayeb. Kwa hivyo anatuambia hivyo, hizo pepo zitakuwa hivyo, miyakutatin hamraa fi kulli darin, katika kila nyumba moja, sabuuna baitan, kutakuwa vijumba vidogo vidogo 70, min zumurrudatin, vinatokana na maadini ya zumurrudi, ni maadini hiyo, khadraa, ya kijani kibichi. Fi kulli baitin, katika kila nyumba moja, sabuuna sariran, kutakuwa na vitanda 70. Ala kulli saririn sabuuna firashan, kutakuwa na magodoro hayo. Min kulli launin, lina kila rangi hilo godoro. Kitanda hicho mna vitanda 70, magodoro yake kila moja. Usifikirie yote Dodoma tupu, wala usifikirie yote Banko tupu, wala usifikirie yote nane Transformer tupu. Hapana, kuna magodoro ya aina yake. Hakuna kulalia mitumba huko walolalia wazungu eh? Alafu na sie tumezidi kujitupa mpaka magodoro nayo tuletewe waliokusha kulalia watu. Ukimwi mtupu, uchafu mtupu. Basi mtu ndo anajisifu, nishapata godoro langu la mtumba bwana, linaishi miaka 5 bwana. Ha! Jamani, sidiria, chupi nazo za mtumba hizo, fangasi unazi. Haya, twendeni, tuko Afrika. Kuna saluni moja pale kwa Mchina imeandikwa na baki Afrika, sijui kwa uzuri mpaka kubaki Afrika. Mie tihani wameandika na baki Afrika, saluni hiyo. Saluni ilikuwa na vita hiyo eh. Ukienda umeona kandwa kila mahala, na baki Afrika. Sahi wa masakina tayyiba hiyo eh. Ala kulli saririn sab'una firashan min kulli launin, ala kulli firashin, katika kila godoro, mraatun, yuko mwanamke anamsubiri mume. So, neno moja tu lile, wa masakina tayyibatin fi jannati adini, sawa eh? Lakini katika hili kasrun lina majumba hayo 70, lina magodoro hayo, lakini katika kila godoro yuko mtoto anakusubiri wewe, na hautakuwa mbovu kama ulivyo leo duniani eh? Mpaka upate miti shamba inayouzwa nje ya misikiti. Na siku hizi sijui imepigwa marufuku, tunapata tabu kidogo. Mmefahamu? Wangetuwashia japo ile miti wenyewe tunapatia patia mambo.